Sasa unajua nilisikia siku ingine mkiambiwa "Hi cousin." Sasa mnaitwa "hi cousin" na hakuna kitu mnaletewa, mnaachwa bure. Mtu akija kukwambia "hi cousin", mwambie cousin, ukienda kutembea kwa shangazi yako ama mjomba yako unaenda na kitu, si ndio? Sasa sisi tumekuja na barabara ya Ukia Emali, si tumekuja na mambo ya settlement scheme ya Kinyua na title deeds za hawa wazee, si tumekuja na mambo ya affordable housing na soko. Sasa mtasikiza hawa ama mnataka watu ya maendeleo jameni? Watu ya maendeleo. Si siasa ni maendeleo? Mzee Rais Moi alikuwa anatuambia siasa mbaya, maisha mbaya, siasa nzuri, maisha mzuri, si ndio? Sasa wale mnasikia wakiwa na siasa mbaya, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya uchochezi na migawanyiko, hiyo ni siasa duni ambayo inatuletea maisha mbaya, sababu wanataka kutupiganisha, wanataka wakwambie, "Oh, wewe Mkamba, wewe ni cousin yetu." Wewe sio cousin yetu, wewe ni ndugu na dada yetu kama Wakenya. Sisi wote Mwenyezi Mungu ametuweka Kenya kama ndugu na dada, si ndio? Lakini kuja kuambiwa ati cousin, that is exclusionist politics and dangerous politics for our country. Let us live together as brothers and sisters of one country. Because God put us in this country to live together harmoniously and peaceably and work together for the development of our country.
Kuna watu wanasema niseme nisiseme, ati tunakuja kulaunch alafu isimame. Waambieni ng'o, shetani ashindwe. Waambie ng'o, shetani afanye nini? Ile inasimama si ya Mwengi na William Ruto na Kimani Ichung'wah. Ile ilikuwa inasimama ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Mnanielewa ama mnielewi? Hii haiwezi kusimama.